Jina la Nabii GEORDAVIE huenda linaweza lisiwe geni sana kwenye masikio ya watu wengi, hasa hasa wanaopatikana hapa nchini Tanzania, kufuatia mambo ambayo huwa anayafanya katika kanisa lake. Nadhani bila shaka linaitwa Ngurumo ya Upako na bila shaka linapatikana huko Arusha nchini Tanzania. So watu wengi sana wamekuwa wakimfahamu, na siku ya leo ameshare na sisi video inayoonyesha akiwa ameikubali ile ngoma ya Mwaka Wangu kutoka kwake Harmonize na ikapigwa kwenye ibada katika hilo kanisa. Hebu tazama hapa halafu ninarudi.
Yetu kama wiki hii moja nimeusikia unaimbwa, sijui nani aliimba ule wimbo unasema mwaka huu ni mwaka wangu. Ni nani yule aliimba? Harmonize. Tunao ule wimbo, tuimbe mara moja. Ule wimbo maneno yake ni mazuri. Yule kijana huenda nafikiri njia ya Mungu inaanza kumjia yule. Anahitaji kuokoka sasa. Manake ule mimi sijawahi kusikia mwimbaji wa hizi nyimbo za kawaida. Nilivyoambiwa jina hilo nikasema huyu njia ya wokovu iko mbele yake. Kwa sababu ule wimbo ni msafi, hauna neno chafu hata moja. Kuna mpaka maneno yale, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Yamo yale, when God says yes, no one can say no. Yale maneno yale ya, no one can say no. Yale maneno yale yako mle ndani. Ule wimbo ni mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba nabii mkuu amependa wimbo wa Harmonize. Ule wimbo upo? Piga.
Ni mwaka mpya, mambo mapya, sina dhambi, nimetubu na kibanda nikajenge uko Pugu, mana nyumba zisewa na nini.
Ukitazama vizuri nabii huyu anadai kwamba maneno ambayo Harmonize ameyaimba katika wimbo huo yote ni mazuri, na amekoshwa zaidi baada ya Harmonize kusema kwamba kuna Mungu kama wewe Yawe. Lakini pia ule mstari ambao Harmonize anaimba, if God say yes nobody can say no, na maneno mengine kadha wa kadha ambayo Harmonize ameyaimba humo ndani. Haikutosha kwa nabii huyo kusikiliza tu na kupenda, bali akataka pia uchezwe ili watu wote wausikie wimbo huo. Kama nilivyokuambia, hili kanisa bila shaka liko huko Arusha. Nikaona watu pale wanaanza kucheza kingare nalo huku nabii mwenyewe pia akicheza wimbo huo kwa bashasha kwelikweli katika ibada hiyo iliyofanyika katika kanisa hilo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.